Wadau, karibuni sana kwenye shirika letu la Haki za Wanawake na WanawakeLive. Niko hapa na mkurugenzi mwenzangu Mr. Aaron. Tunazungumzia changamoto za mradi wetu wa Wadada Center, kwa upande wa wadada na kwa upande wa waajiri. Na leo tunaenda moja kwa moja kwenye changamoto kwa sababu tumekuwa tuko kwenye interview na wadada hasa wale wa 200,000, 300,000 na 400,000, ambapo tunaona baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu tukaendelea kuelimishana, kukumbushana. Lakini pia tuna wadada wa 100,000 ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 7 sasa hivi tumekuwa tukidili na wadada wale wa 100,000. Lakini baada ya kuona kwamba mabosi wana matarajio makubwa ya huduma kutoka kwa wadada, lakini hawa wadada wanaokuja wa 100,000 ni wadada ambao wanaishia kwenye upeo fulani, uwezo fulani. Uwezo wao unakuwa sio mkubwa wa vile ambao waajiri wanautarajia. Kwa hiyo ndio maana tukatambulisha sasa Smart Dadas, wadada ambao wana upeo mkubwa zaidi, wanajielewa zaidi, na ndio hapo wanapoanzia wa 200,000, dada ambaye amefika form 4 anauelewa, anaweza kusaidia watoto homework, anaelewa elewa Kiingereza kidogo, anaweza kufanya kazi bila kusimamiwa. Lakini wale ambao wanahitaji proper professional dadas, tunakwenda kwa wale waliosomea hotel management. Kwa hiyo sasa Aaron, tumekuwa na hii kazi ya kuwachuja wadada ambao wana uwezo ili mabosi waweze kupata kile wanachokitaka. Kwa sababu mtu anaposema yuko tayari kulipa 200,000 kwa kazi ya nyumbani, sio hela ndogo ujue. Mtu ambaye yuko tayari kulipa 300,000, na tumewapata hao waajiri. Kwa upande wa wadada, wewe unaona kuna changamoto gani ambayo tunaweza tukawakumbusha? Wanakuja kwenye hii fursa sawa, lakini wakumbuke mwajiri anaposema niko tayari kukulipa wewe dada 200,000 kwa mwezi, niko tayari kukulipa 300,000 kwa mwezi, nini tafsiri yake?
Wanatakiwa wafahamu kwamba kwenye biashara yoyote, kazi yoyote, mradi yoyote, au niseme kwenye huduma yoyote ambayo unataka kupata au kupewa, lazima kuna matarajio. Yaani mimi nikitoka hapa nikienda, sema nikienda kibanda fulani nikanunua smoothie au matunda, nategemea yale matunda yatakuwa matamu, yameiva vizuri, hayajaoza wala sio mabichi. Nikienda restaurant kula, nategemea chakula sitakuta nywele au wadudu. Kwa hiyo mabosi waajiri wanategemea dada atakuwa kwenye standard ambayo wao ndo wanailipia. Dada wa 100,000 wanategemea ataweza kufanya kazi kama dada wa 100,000, yani traditional dada, yani dada ambaye ataweza kupika, atafua, atasaidia watoto, no problem. Hawawezi kuexpect mdada wa 100,000 afanyie watoto homework za Kiingereza. Of course hawategemei hicho kitu. Lakini wanapoenda kulipia mdada wa 200,000 ambaye cost ni zaidi ya mara mbili, wanategemea mdada kidogo ni smart, anaweza akaongea Kiingereza kidogo na watoto, akasaidia homework, anaweza akafanya kazi bila kusukumwa zaidi au kuambiwa vitu mara kumi kumi mara tatu, na anaweza pia akajiongeza na kujiongoza. Umeona? Kwa hiyo huyu ni dada ambaye at least anajua jinsi ya kumonitor nyumba, jinsi ya kuangalia vitu, vitu vikianza kupungua anasema vimeisha in time, ana ratiba yake, ana program, watoto wako smart, nyumba iko smart, iko safi. 300,000, 400,000 ni fully professional, maana yake anaweza pia kumshauri bosi kwenye mambo ya chakula, kwenye mambo ya usafi, kitu gani watumie kusafisha madirisha, meza na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kwa wadada lazima wainvest kwenye kazi ambayo wanataka kuifanya ili matarajio yale yawe matched. Kwa invest kivipi? Unataka kufanya kazi za ndani ambazo zinalipa kidogo vizuri sasa hivi. Angalia usafi ni nini. Soma kidogo, kuna YouTube, kuna nini, kuna internet, social media siku hizi. Angalia watu wanavyosafisha nyumba siku hizi, wanasafishaje, wanatumia product gani. Angalia kwenye mapishi, kuna kitu gani unaweza kujifunza kipya. Angalia kwenye malezi, technique gani unajifunza. Sasa unakuta watu wengine wanakuja kwenye interview, unamuuliza unajua kupika nini? Naweza hivi, naweza hivi, lakini siwezi chapati. Alafu anataka kuja kufanya kazi za ndani za 200,000, 300,000. Sasa kwa nini usijifunze online ukajifunza ukajiequip? Kwa sababu unataka kuinvest. Yaani unataka hicho kitu kikupe hela, lakini unataka kuinvest muda kujifunza, ambao unajifunza huku unaendelea. Utakuta mwingine ni mpishi, unamuuliza unajua kupika biriani, hajui. Sasa mpaka leo unakuja kutafuta kazi, hata hujajiongeza wewe mwenyewe kwanza kujifunza. Ndio bosi au hatutegemei wewe utajua kupika kila kitu, lakini bosi atakwambia labda mfano huko kazini nipikie sijui ndizi, anategemea wewe hata kama hujui, kuna maana uta make effort Kutengeneza ndizi kwa kuangalia recipes, kwa kumwambia boss sijui, lakini leo utajaribu kutengeneza. Sio kwamba sijui alafu ndio imeisha. Then au invest kwenye nani kazi yako. Kwenye kazi yote unayofanya lazima uinvest kwenye elimu yake ili uifahamu zaidi, ujifunze kila siku una gain something. Sasa dada wengi wanakuja vitu hawavitambui wala hawaonyeshi efforts kama walifanya. Sawa, anaenda kusoma, ana uzoefu, lakini kuna vitu vingi havijui, lakini hamna efforts kujua labda jikoni ninatakiwa niweke vipi vyombo, kuna style gani naweza nikapanga vyombo vizuri, watoto na tekniki gani naweza nikawafanya wakanisikiliza, umeona, bila kuwashautia. Yaani ni vitu ambavyo unajiongeza wewe mwenyewe. Huwezi ukalipwa 200,000, 300,000, 400,000 wakati una tabia kama za mdada wa kawaida wa 100,000. Kwa hiyo kitu kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuinvest muda wao kupata zaidi utaalamu wa hizi kazi za ndani, usafi, mapishi na malezi ya watoto. Hivyo ndio vitu vitatu vikubwa ambao wanatakiwa wa invest kujifunza funza vitu ili hata anapata kazi anajiendeleza. Watu siku hizi wanasoma, hata ukiwa kazini unapelekwa training, unafanya kazi. Sasa nafikiri atafanya tu kazi mpaka miaka 5 10 bila kujiongezea elimu yote. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yao kubwa. Hawajiongezi kwa kupata skills tofauti tofauti ili kumeet yale matarajio. Yaani matarajio yao wao hawafikirii boss anahitaji vitu gani. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kibwa najaribu kuwasaidia, kuwaelimisha kwenye hilo.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kwa video hii ni kuwaambia kwamba hizo nafasi zipo nyingi tu.
Zipo, yeah.
Mabosi wamegundua na wao kwamba kweli kwenye wadada wa kawaida hawapati kile wanachokitaka.
Yeah.
Wako tayari kupata huduma bora, wako tayari kulipa vizuri, kulipa zaidi ili wapate the best.
Yeah. Zaidi, yeah. Ili wapate hivyo vitu, the best.
Sasa challenge ni kwenu wadada ambao mnahitaji hizi nafasi. Mko tayari kutoa hiyo huduma bora ambayo bosi anahitaji? Uko tayari? Dada unaulizwa unajua kuandaa vitu gani vya asubuhi? Hujui. Sasa unaenda kufanya kazi gani?
Unakuja kufanya interview ya 200,000 300,000, huwezi hata chapati kupika.
Unakuja hujui. Huwezi kupika chapati kweli, unaenda kufanya kazi ya nyumbani, vitafunwa viwili vitatu vya asubuhi hujui. Na hapo mtaani kuna watu kibao wanapika, wanafanya biashara. Kwa nini usiende ukasema ngoja nijifunze kupika maandazi, kupika chapati, na vitu vingine vya asubuhi, lakini mchana pia ngoja nijue meals tofauti kama hata 5, 10.
Alafu unakuta wana smartphone, wana simu janja, alafu lakini hawazitumii kujiendeleza.
Yeah. Ndio hayo mambo ya kukalia vitu ambavyo havikufaidishi. Unamaliza bando siku nzima umefuatilia umbea ambao haukunufaishi chochote. Vitu ambavyo ungejifunza vikakunufaisha huhangaiki navyo. Kwa hiyo ujumbe wetu sisi baada ya kufanya interview nyingi za muda mrefu, ni kwamba wadada bado hamuonyeshi utayari wa kuingia kwenye hizi ajira ambazo mnakwenda kulipwa vizuri. Sisi tumepata mabosi ambao walikuwa tayari kulipa mpaka 500,000, 600,000. Lakini wadada wenye vigezo hawapo bado.
Bado yani
Yani mtu akija ukimwangalia, ukimwassess, unaona kabisa huyu
tunafanya interview nyingi kupata wadada wachache. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivyo. Watu tumepata wadada wazuri, lakini inabidi tufanye interview nyingi kupata wadada wao wazuri.
Upate hao wazuri. Yani katika watu 10 upate hapo wawili. Sasa hao 8 wote kwa nini hawajiongezi?
Ni kwa sababu wao wanafikiri ni wadada wa zaidi ya 100,000, lakini kiuasilia ni wadada wa 100,000.
Bado kabisa ni wala, hata kama umefika form 6.
Bado
Yani kuna mtu unaona kabisa kafika form 6 lakini ukimreti kwenye kazi ya nyumbani majukumu bado anarudi kwenye level ya dada wa 100,000.
hawajafikia na bado wako mbali. Yeah, ndio maana tunarudi kwenye ile point tulisema kwenye video ya Solana.
Yeah.
Mkiwa mashuleni huku, fanyeni vitu, fanyeni kazi, kuweni kwenye association, mpractice kufanya kazi, discipline na kazi. Wengi wanakuja hapa kama anakuja kwa shangazi yake. Anakuja hapa amekaa hata kuongea juu maana interview yenyewe haelewi maana interview. Unaanza kumuuliza maswali, naweza kila kitu, kila kitu ni nini? Umeona? Kwa hiyo bado vitu vingi hawafahamu. Kwa hiyo inabidi huko huko mashuleni, mkiwa mashuleni waanze kujihusisha.
Sasa ambao hawako mashuleni Aaron, wako walioko majumbani.
Ndio hiyo, watumie simu wajifunze.
Yeah.
Wajifunze na unapo hii muhimu tena. Wanatakiwa wajue interview maana yake nini. Interview ni kujiuza. Kwamba wewe kwa nini sisi tukuchukue wewe tukupeleke kwa bosi wetu mwajiri? Kwa nini? Unaweza kupika, unaweza kusafisha nyumba, unaweza kulea. Kwa nini tukuchague wewe katika wanawake wote wengine waliokuwepo? Umeona? Lakini pia interview ni sehemu ya wewe kujifunza ili ujue kwamba unapoenda kazini vitu gani Vinatakiwa huko na kwenda. Ndio haya mambo matarajio tunawaambia, majukumu ambayo huko na kwenda na hizo expectation in a different way. Kwa hiyo lazima wa invest muda wa kujifunza.
Ya labda kwa sekunde chache pia kuna baadhi ambao wameshapata na ni wadau wetu wanatutembelea, kwa sababu walipata kwa kuwa wanatutembelea kwenye mitandao yetu, na kwa kuwakumbusha kwa nini wako hapo hapo walipo makazini, kwa sababu kuna baadhi ya mabosi wanaweza kuambia, dada mbona anapenda sana simu, anapenda TV. Yaani smart dada, unaenda nyumbani kwa mtu bado unaanza tena mambo ya TV, unaanza tena mambo ya simu. Kwa kuwakumbusha tu, maana haya matatizo ya simu tunayo kwenye maofisi mengi.
Hii ni nafikiri ni changamoto ya sasa hivi, ya dunia ya sasa hivi, kwa sababu simu zimekuwa kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa kama ni addiction, mtu anashindwa kuiacha. Lakini kama kweli unaipenda kazi yako, wewe ni professional, unataka kufanya kazi yako kwa weledi, muda wa kazi ni wa kazi, muda wa simu ni wa simu. It's very straightforward. Hamna kitu cha ajabu, yani hamna kitu cha ajabu au cha kukimbia hapo. Wakati uko kazini huwezi kutumia simu. Ukimaliza kazi utatumia simu. Tumewaambia hivyo na tuzidi kuwaambia. Kutumia simu wakati uko kazini ni kukosa discipline. Na kukosa discipline maana yake wewe sio professional, haufanyi kazi kwa weledi. Kama hufanyi kazi kwa weledi maana yake you're not worth it. Hauna thamani ya kupata ile kazi, values hauna. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi na watu kama hao. Lazima waheshimu kazi, waheshimu bosi wao, waheshimu ajira.
Yeah.
Yeah.
Haya, moja kati ya policy yetu hapa ni kwamba unaweza ukapata kazi sawa kwa kukufanyia interview na kukuona unafaa, lakini interview ya pili ni unapoenda kazini kwako. Kwa hiyo msijisahau. Ukijisahau, bosi wako akilalamika kwamba mimi dada nafanya 1 2 3 na hayo mambo tuliyazungumza kwamba hayatakiwi kazini, sisi tutakuondoa, tutamweka mtu mwingine ambaye ataheshimu kazi kama Aaron alivyosema. Kwa hiyo ni hayo tu kwa ufupi, ilikuwa kukumbushana na kundi la wanufaika namba 1, wanawake ambao mnakuja kwa ajili ya kuomba kazi. Tunawapa kazi bure, tunawawezesha bure, mnakula bure, mnalala bure kwenye kituo hiki cha Wadada Center. Mishahara mnapokea wenyewe, isipokuwa kuweka dhamana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unamaliza mkataba wako wa mwaka na bosi wako aweze kujihakikishia kwamba amepata huduma sahihi. Ukiachilia mbali, huduma yetu ni bure kwenu kabisa. Sasa tunachowaomba, fanyeni kile ambacho mmeahidi kwamba mnakwenda kukifanya kwa mabosi, ili mabosi nao waweze kuona thamani ya mradi wetu wa Wadada Center katika kuwawezesha kwenye swala la ajira. Ni hayo tu kwa sasa, tuendelee kuwasiliana kupitia mitandao yetu ya kijamii, namba zetu za simu. Wadada Center tupo kwa ajili yenu.
Wadada Center.